بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika risala yetu fil wudu wal ghusl was sala, leo tutaangalia ashya'u min ahkami sujudi sahwi fi salah, mambo katika hukumu ya kusahau, hukumu ya sijida ya kusahau katika sala. Ashya'u min ahkami sujudi sahwi, mambo katika mambo yanayohusiana na hukumu ya sijida ya kusahau ndani ya swala, mambo yanayohusiana na sijida ya kusahau ndani ya swala. Jambo la kwanza kabisa, asahau, kusahau mtu ndani ya sala, kwa sababu kuna asahau, kuna ashaku, kuwa na shaka. Sasa tuanze katika asahau kama alivyoanza Sheikh. Anasema nukta ya kwanza, idha saha fi salatihi, pindi atakaposahau ndani ya swala yake, fazada fiha ruku'a au sujudan, fazada fiha ruku'an au sujudan, na akazidisha ndani yake rukuu au sujud, au qiyaman au qu'udan, au akazidisha kisimamo au akazidisha kikao. Hukumu yake ni nini? Fa innahu yusallimu minha, hakika yake yeye atatoa salamu mwisho wa swala. Thumma yasjudu lisahwi sajadataini, kisha atasujudu kwa ajili ya ile kule kusahau sijida mbili. Wa yusallimu aidan, na atatoa salamu tena. Si kama tunafahamiana hapo? Aha. Tendeni vizuri kabisa, nataka mnisikilize vizuri, ni lazima masikio yenu kwa vizuri ili twendeni sawa. Barakallahu fikum. Hayo shekhe anayafafanua kwa kuleta mithali, mifano. Anasema hivi, mithaluhu, mfano wake, idha kana yusalli dhuhra, pindipo atakapokuwa mtu anaswali salatu dhuhuri, faqama ila rak'atin khamisa, akasimama kuelekea kwenye rakaa ya tano. Adhuhuri ni rakaa ngapi? Nne, si ndio? Sasa yeye alipofika kwenye rakaa nne pale, badala ya kukaa tahiyatu ya mwisho akafanya nini? Akasimama, anakwenda kwenye rakaa ya tano sasa. Thumma dhakara au dhukira, kisha akakumbuka mwenyewe au akakumbushwa, si imamu au sivyo? Imamu. Kisha akakumbuka au akakumbushwa, hukumu yake fa innahu yarji'u biduni takbiri, kwa hakika yake yeye atarudi chini. Si alikuwa anasimama, atarudi chini pasi na takbira, ataporomoka tu, kisha atakaa chini kwenye tahiyatu pale, hatoendelea kwenye rakaa ya tano. Aha, biduni takbiri, pasi na takbira, pasi na kuleta takbira. Wayajlisu, na atakaa kitako. Fayaqra'u at-tashahuda, kisha yaqra'u at-tashahhuda al-akhira, fayaqra'u at-tashahhuda al-akhira, na atasoma tahiyatu ya mwisho. Wayusallim, na atatoa salamu.
Thumma, kisha baada ya kuwa ametoa salamu, si ndo swala imemaliza pale sasa atainama tena, atatoa takbira Allahu akbar, yasjudu sajidataini, atasujudu sijida mbili. Sawa eh? Anatoa salamu kwanza, alafu kisha anasujudu ya kwanza, anakaa, anasujudu mara pili, anakaa, wayusallim, na anatoa salamu kwa mara ya pili. Hapa mmenifahamu hapo? Toa salamu kwa mara ya pili. Hapo kwamba hivyo vitu alivyovisahau ni vitu ambavyo ni wajibu, ni nguzo. Ni vitu ambavyo ni nguzo. Yaani rukuu ni nguzo, sujud ni nguzo, qiyam ni nguzo. Hizi zote hizi ni nguzo hizi. Kwa hiyo hukumu ya kuzidisha ni hiyo, amezidisha maana yake nguzo. Kwa anazidisha nguzo. Kwa hiyo sasa hii ndio hukumu yake ya sijida ya kusahau. Atatoa sijida ya kusahau, atasujudu sijida ya kusahau baada ya salamu. Atatoa salamu, alafu kisha atasujudu sijida mbili, alafu atatoa salamu tena. Haya, hiyo ya kwanza, hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, idha sallama qabla tamami salatihi nasiya pin, naam, aha, haya, wakadhalika law lam ya'lam biziyada, na vivyo hivyo lau kama itakuwa hajafahamu ziada aliyozidisha, illa ba'da faraghihi minha, isipokuwa baada ya kuwa ashaimaliza tayari ile ziada ile. Ni vipi? Kwa maana ashasimama tayari rakaa ya tano na akarukuu, akasoma pale kisomo, akarukuu, akarudi, akaja akasujudu, akakaa, akasujudu tena, akakaa, lakini ndio akatanabahi kwamba tumeswali rakaa tano sisi, si ndio? Ndio baada tamami. Kwa hiyo wakadhalika lau lam ya'lam biziyada, na vivyo hivyo, yani maana yake vivyo hivyo sijida ni hiyo hiyo ya kusujudu baada ya salamu, sawa? Hivyo hivyo yeah. Lau lam ya'lamu biziyada, lau kama hakufahamu ziada aliyoizidisha, illa ba'da faraghihi minha, isipokuwa baada ya kuwa ameshaimaliza tayari ile ziada, kwa maana kila rakaa ya tano ile ashaiswali na ashaimaliza, si ndio? Fa innahu yasjudu lisahwi, basi hakika yake hapo atasujudu sijida ya kusahau, sajidataini, atasujudu sijida mbili, wa yusallim, na atatoa salamu. Haya, nukta ya pili tunaingia sasa. Idha sallama qabla tamami salatihi nasiya, pindi atakapokuwa ametoa salamu kabla ya kumaliza. Kabla tamami salatihi nasiya, hajamaliza swala yake akasahau akatoa salamu. Yani mfano mtu rakaa ya pili tu akajua nne hizo zimetimia, akatoa salamu, si ndio? Akakumbusha bado mbili, au rakaa ya tatu mathalan. Si imetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo, sawa? Aliwaswalisha salatu dhuhuri au al-asr, rakaa ngapi? Mbili tu. Kakaa kitako, kisha akatoa salamu, alafu watu wakaogopa kumwambia tunaanzaje hapa sasa, wakabaki minong'ono sasa wenyewe, jamani, kwa kuwaje? Na Mtume alipotoa salamu amemaliza sala, akanyanyuka baada ya kugeuka kuogokea, akanyanyuka huyo akaenda kukaa zake nje sehemu yake ambapo anakaa. Watu leo sasa, watu wakawa wanaanza kuja, jamani, imekuwa kwaje jamani? Swala imepunguzwa au Mtume amesahau? Sasa wakawa wanabaki wanakwadulana kwadulana, tunasema kwadulana, sio? Jamani, kwa kwaje jamani?
Lakini wanaogopa namna ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa sahaba mmoja anaitwa Dhul Yadain. Dhul Yadain kwa bwana mmoja ilikuwa mikono yake ni khilafu al-ada, mikono yake ilikuwa ni tofauti na ilivyo, yani alikuwa na mikono mirefu, kwa hiyo akawa anaitwa Dhul Yadain, mwenye mikono miwili, alikuwa na makono kwelikweli. Sasa huyu bwana ndio akamsogelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, vipi bwana, mbona unaswali rakaa mbili, swala imepunguzwa au umesahau? Sasa kwa sababu kulikuwa kuna hali ya utani utani fulani na Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu bwana, sasa akajua, yani akutia tiki moja kwa moja, akauliza, jamani, anayosema huyu bwana ni kweli? Watu wasema ndio hivyo ya Rasulullah. Basi tuingieni ndani. Wakaingia ndani wakamaliza rakaa mbili zilizobaki, kwa sababu kitambo kilikuwa kidogo. Haya, hata tuwekee hapa Sheikh kidogo. Kwa hiyo pindi atakapotoa salamu baada ya kabla ya kutimia swala, thumma dhakara au dhukira fi waqtin qaribin, kisha akakumbuka mwenyewe au akakumbushwa kwa muda uliokuwa mfupi, fi waqtin qasiri, fi waqtin qaribi, kwa muda wa karibu, yani kwa maana akijapita kitambo kirefu, isiwe kwamba mmesali rakaa mbili hapa afu mjafahamiana, yani nyote mkaghafilika, lakini kuna mwingine anajua leo tumesali rakaa mbili, baadaye tena ndio unasema jamani, lakini adhuhuri leo tumesali rakaa mbili au tumesali rakaa tatu. Hapo tena mnarudi tena mnakusoma kuswali upya. Unaelewana vizuri? Mtarudi tena mnakuja kuswali upya. Au mfano inatokezea katika hali namna hiyo, mmetoa mmeswali rakaa tatu, baada ya kumaliza kila mmoja juu, watu wakamwagikana, kila mmoja amekwenda kivyake. Baadaye sasa ndio mnakumbushana, lakini ye jamani, mbona tumeswali rakaa tatu sisi, swala ile imeharibika, mnatakiwa lazima mrudie tena. Unaelewana vizuri? Mtaiswali tena, mtaiswali tena. Aha. Sema sasa fi waqtin qaribi, akakumbushwa kwa wakati wa karibu, bihaithu yabni akhira salati ala awwaliha, kwa hali ambayo kunawezekana kuunganisha, sawa, mwisho wa swala na kile cha mwanzo. Kwa huo wakati wa karibu, huo ukaribu wake sasa, bihaithu yabni akhira salati, kwa hali ambayo kunawezekana kujengea pale mwisho wa swala, sawa, ala awwaliha, juu ya kile cha mwanzo. Yani kwa maana kwa wakati huu sasa uliopo, ambapo nyinyi mmekumbuka sasa, mkiunganisha swala iliyopita na hii mlichosahau hichi, maanake inakuwa kitambo kile kifupi, sawa. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuiunganisha, mkarudi tu pale pale, mkasimama, mkafanya nini, mkamalizia swala yenu. Kitambo hiki hakijakuwa kirefu tena, kwamba swala kipande cha kwanza kimekuja wakati wake tena na kipande cha pili sasa hapa kuunganisha mlichokisahau na kilichobaki hapa hapawezekani tena, hapa muda umeshakuwa mwingi tayari. Naelewana vizuri hapo eh? Kwa hali ambayo hamwezi kuunganisha. Sawa. Kwa hiyo sasa hapo anasema bihaithu yabni akhira as-salat, kwa hali ambayo kuna uwezekano wa kujengea kile cha mwisho kilichobaki ala awwaliha, na cha mwanzo. Kuna uwezekano kilichobakia na cha mwanzo mnaweza mkaunganisha ikaitwa swala moja hii, isionekane kwamba ile swala nyingine na hii sasa ni swala nyingine. Pawe na muda ambao ni wa karibu. Fa innahu yutimmu ma baqiya min salatihi, basi pale atatimiza kilichobaki swala yake katika swala yake, kama ilivyokuwa hivyo. Tena wakati mwingine inapatikana baada tu mmetoa salamu, mamua swali la tatu bwana, unaona, au watu wakamwambia subhanallah, Maana imamu ashamaliza swala, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, amtabaki sasa pale mmeduaa pale eh? Kwa hiyo mtasema subhanallah, imamu anajua bado swala ifanye nini, haijakamilika. Kwa hiyo atasimama ataendelea, au mmetoa salamu mshamaliza tayari, mmekaa pembeni katika hali kama, lakini mkakumbuka kwamba mmeswali rakaa tatu. Tumeelewana vizuri? Pale mtarudi tena katika safu zenu na mtaswali rakaa moja iliyobaki. Thumma yusallimu, kisha baada ya hapo tena atatoa salamu, ile rakaa tahiyatu ya mwisho atatoa salamu. Thumma yasjudu sajidataini, kisha atasujudu tena sijida mbili za kusahau, wa yusallim, na atatoa salamu. Na hapa napo vile vile kama hukumu ya mwanzo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kwenye kuzidisha na kwenye kupunguza, hapa hukumu yake ni kutoa salamu, alafu sija kusahau, alafu salamu tena. Tumeelewana vizuri? Haya. Mithaluhu, mifano yake sasa. Mfano wake anasema idha kana yusalli dhuhra fasaha, pindi atakapokuwa ameswali swala ya dhuhuri alafu kisha akasahau. Fasaha fasallama fi arrak'ati thalitha, akasahau kisha akatoa salamu katika rakaa ya tatu. Rakaa ya tatu iliyo ya nne akakaa tashahudi kisha akatoa salamu fi rak'ati thalitha, thumma dhakara au dhukira, kisha akakumbuka au akakumbushwa. Fa innahu ya'ti birrak'a birrabi'a, kwa hakika yake ataleta rakaa ya nne, wa yusallimu, kisha atatoa salamu, thumma yasjudu sajidataini wa yusallim, kisha atasujudu sajida mbili na atatoa salamu. Fa in lam yadhkuru illa ba'da zamanin tawilin, sawa. Fa in lam yadhkur, na ikiwa atakumbuka, ikiwa hajakumbuka, illa ba'da zamanin tawilin, isipokuwa baada ya muda kitambo kirefu, fa innahu yuidu salata min awwaliha, kwa hakika yake atairejea swala, atairejea swala min awwaliha, kuanzia mwanzo wake. Sasa ikiwa kitambo kimekuwa kirefu tokea mmetoa salamu, mmemaliza swala na kukumbuka pale pakapita kitambo kirefu pale, sasa hapo sasa hakuna kumalizia swala, mnaanza tena upya, mnaanza tena upya kwa sababu kitambo kimekuwa kirefu. Tumeelewana vizuri hapo eh? Nukta ya tatu, hiyo nukta ya pili sasa. Nukta ya tatu wanasema idha taraka tashahuda al-awwala, pindi atakapoacha tahiyatu ya kwanza. Idha taraka tashahuda al-awwala, pindi mtu atakapoacha tashahudi ya kwanza, au ghairuhu, au kinyume chake, au kitu kingine, min wajibati salati, miongoni mwa mambo yaliyokuwa wajibu ya swala. Jamani, hizi tulizozia nyuma huko ni katika mambo ya nguzo hayo, sawa? Kusahau kwa maana ukasahau kwa kuzidisha au ukasahau kwa kupunguza, maana yake ukamaliza swala kabla muda wake, sawa? Sasa hapa mambo ya wajibu sasa. Idha taraka tashahhud al-awwal, pindi atakapoacha tashahudi ya kwanza, au ghairuhu, sawa? Au ghairahu, au kitu kingine, min wajibati salati, sababu ni raka ni tashahudi au ghairahu min wajibati sala, au kitu kingine katika miongoni mwa mambo ya wajibu ya swala, nasian, akaacha kwa kusahau. Umeelewana vizuri hapo eh? Akaacha kwa kusahau, fa innahu yasjudu sajdataini lisahwi, atasujudu sijida mbili za kusahau kabla salami, kabla ya kutoa salamu wala shay'un alayhim, na hakuna kitu tena juu yake. Amesahau sijida ya kwanza, yani tashahudi ya kwanza, si ndio? Swali rakaa ya kwanza, Akamaliza, akasimama akasali rakaa pili, akamaliza. Sasa badala ya kukaa tahiyatu akapitiliza moja kwa moja juu akanyanyuka, si ndio? Aha. Akasimama, shafika tena kwenye nguzo. Sasa nyinyi hapa mtasema, mmesemaje? Subhanallah. Hawezi kurudi tena. Tunaelewana vizuri? Akirudi imamu swala hakuna. Fahamuni hilo. Katika pite pite zenu misikiti mnayoswali mkiwa na vimbwanga kama hivyo. Sijui tunaelewana vizuri? Yeye subhanallah itakayotamkwa pale, kama watu watazungumza subhanallah kwamba imamu amefanya nini? Ameacha tashahud. Imamu akijichanganya akirudi naye ni imamu wa ovyo wasijua sala. Mtihani wake unapatikana hapo. Tumeelewana vizuri? Imamu akirudi hapo kwenye tashahudi tena akakata hiyatu ya kwanza, swala hakuna, imeharibika, anzeni upya. Unanielewa vizuri? Yaani hapo al-istinaf min jadid ni kuanza tena upya, swala imeharibika. Kwa sababu huwezi ukarudi kuiacha nguzo kwa ajili ya jambo la wajibu. Ushasimama tayari jumla pap, hapo hakuna kurudi. Labda hiyo hujafika. Tumsikilize Sheikh anavyotuambia. Haya, anasema fa idha dhakarahu qabla mufaraqati mahalihi ata bihi. Sawa eh? Fa idha dhakarahu fa in dhakarahu, ikiwa atakumbuka kabla mufaraqati mahalihi ata bihi, kabla ya kuacha pale sehemu, basi atarudi ataileta. Wala shay'an alayhi, na hakuna chochote juu yake. Yani mfano huyu imamu ndio amesahau pale sasa kuleta tashahudi ya kwanza, lakini ndio anaanza kunyanyuka akakumbuka, sio? Arudi pale pale. Arudi pale pale, kisha ataileta ile tashahudi ya kwanza. Kisha atamalizia swala yake na hakuna chochote kinachoendelea, hakuna shida kusahau. Ikiwa amenyanyuka na hajafika, hajatimiza. Sawa eh? Ndio wanasema fa in dhakarahu qabla mufaraqati mahalihi ata bihi wala shay'an alayhi. Ikiwa atakumbuka kabla ya kuiacha ile sehemu, kabla ya kuiacha ile sehemu ambayo inatakiwa yeye ailete pale mahali pale, bado hajapaacha pale, maana hajatoka bado katika ile sehemu akafika sehemu anakokwenda, hata bihi ataileta ile tashahudi ya kwanza, maana kile kitu kile cha wajibu kile atalazimika akilete. Wala shay'an alayhi, na wala hakuna, wala shay'an alayhi, na wala hakuna chochote juu yake. Wa in dhakarahu ba'da mufaraqati mahallihi, na ikiwa atakumbuka baada ya kuwa ashapaacha pale sehemu, yani manake ashaacha tayari, ashanyanyuka tayari, lakini hajasimama vizuri, ashanyanyuka tayari. Wa qabla usulihi ila ma yalihi, na kabla ya kufika anapokwenda amepaacha pale sehemu, ile sehemu ambayo itakiwa kae, sawa, ile jambo la wajib, lakini akawa ameipita, ashaiacha tayari, ameshanyanyuka, lakini bado hajafanya nini? Hajasimama, hajafika katika ile sehemu ambayo inayofuata inayokwenda. Rajaa ila, sema rajaa ilaihi faata bihi, anatakiwa arudi na alete ile tashahudi ya kwanza. Sio kama mmenifahamu vizuri hapo. Kama mmenifahamu vipi? Amlete mfano wake sasa. Fa in dhakarahu qabla mufaraqati mahali, umetoka sujudu hapo, umetoka sujudu unataka ukae ukafanya hapo hapo hapo.
Labda uwe
Haya.
aidha umefika mpaka hiyo.
Sasa anza ya kwanza moja moja kwanza. Umetoka sujudu unataka kusimama, ukafanya hivyo ukakumbuka hapo, sio? Kaa chini, endelea na tashahudi, sawa? Ya pili Wakumbuka baada ya kuwa umeshapaacha pale sehemu kile kitu, umefika hapo mfano hujasimama vizuri, rudi tena chini. Tumeelewana vizuri hapo? Rudi tena, alafu utakileta kile kitu. Ile kama ni tashahudi ile utaileta, au jambo la wajibu utalileta. Mithaluhu, mfano wake tumalizie. Idha nasiya tashahud al-awwala, pindi mtu atakaposahau tashahudi ya kwanza, faqama ila thalitha, akasimama kuielekea raka ya tatu, hatta statamma qa'iman, mpaka akatimiza kisimamo chake, fa innahu la yarji'u, yeye harudi. Mnaelewa hapo eh? Yeye harudi, amesimama mpaka kisimamo kimfanya nini? Kimetimia, huyu harudi. Wayasjudu lisawi sajdataini qabla salami, na atasujudu sijda ya kusahau sijda mbili, atasujudu sijda za kusahau mbili, sijda mbili na wala hakuna kingine baada yake. Thumma sema qabla salam, hii atasujudu sijda mbili kabla ya kutoa salamu, kwa sababu ameacha jambo la wajibu. Lile jambo la wajibu lile, ile sijda ya kusahau ile imeunga kile alichokisahau. Tumeelewana vizuri eh? Sijida za kusahau zilizosujudu ndio zimekuja kuziba ule ufa uliopatikana wa kuacha sijida kusahau, kwa sababu ni jambo la wajibu alilolisahau, sio nguzo. Aha. Kwa maana hiyo sasa tunapata kufahamu kwamba jambo la wajibu linaweza kuzibwa na sijida ya kusahau. Lolote lile. Umesahau jambo la wajibu linaweza kuzibwa na sijida ya kusahau. Lakini jambo la nguzo kama umezidisha au umepunguza, sawa eh? Kama umepunguza maana yake unatakiwa ufanye nini? Ukilete kile kitu, sawa. Aha. Na kadhalika ile sijida ya kusahau, sawa, ya kufanya kabla ya salamu, yani baada ya salamu ndio salamu, sawa eh? Alafu unasujudu sijida mbili, alafu watu wa salamu tena, yani maana yake hii sijida hii inafuta kilichoongezeka kile, inafuta ile, sawa? Kile kilichoongezeka kile inafuta. Maana umetoa salamu kwanza, alafu ukasujudu sijida mbili, alafu ukatoa salamu, umekifuta kile kilicho nini kilichoongezeka. Isiwe kama bwana mmoja iliyokutokea kwa sehemu fulani hivi. Salatul Isha imamu kapiga rakaa tano. Watu subhanallah subhanallah, imamu harudi. Maana akaswalisha akaswali rakaa tano zake, akatoa salamu. Kama shekhe bwana umeswali rakaa tano. Sababu yeye Allah zake nne tu. Yeye hiyo moja yeye kama nini anaweza akatoa cheo. Hata katika jambo la dini. Yeye za kwake wewe mtu yeye amehitaji nne. Sisi tumeongeza moja. Shida iko wapi? Yaani ndio una hoja ya msingi kabisa hii. Subhanallah. Sema anachukua anazoziona hiyo moja hiyo natuachia. Yaani ujinga mtupu ambao unapatikana kwa kutosoma kuisoma swala. Sawa? Kutosoma swala. Nishashuhudia ugomvi mzito kweli kweli Magomeni, Mwembe Chai, msikiti wa wazee. Imamu kasahau. Au wanasema hivi, au wanasema vurugu kweli kweli msikitini. Imamu basi toa ufafanuzi basi. Imamu naye haelewi hata pa kuanzia kuwaelekeza watu hapa juu, maskini. Ndio kukimbilia vibula huko. Kukimbilia vibula au mihirabu, kukimbilia mihirabu kabla ya maarifa, mtihani wake ndio huu. Haya, tumalize. Kwa hiyo anasema faqama ila thalitha, akasimama kwenye raka ya tatu, hatta istatamma qa'iman, mpaka akatimiza kisimamo. Fa innahu la yarji'u, arudi. Wa yasjudu lisahwi sajdataini qabla salam, atasujudu sijda kusahau sijda mbili kabla ya salam. Wa in jalasa litashahudi wa nasiya an yatashahada, sawa, na atakayesimama sasa katika tashahudi na akasahau ile tashahud, thumma dhakara qabla an yaquma, kisha akakumbushwa kabla hajasimama, fa in thumma dhakara, Sawa. Thumma dhakara kabla an yaquma, kisha akakumbuka kabla hajasimama, fa innahu yatashahadu wa yakmilu salat, na atatimiza swala. Mfano mtu amekaa kwenye tashahud, mkao wa tashahud, alafu akasahau kuileta tashahudi yenyewe ile. Tumeelewana vizuri? Mkao wa tashahudi akakaa, alafu akasahau kusoma tashahudi, imamu huyo, sawa? Maana hizi zote zinamkuta imamu au mtu anaswali peke yake, kwa sababu sio kasahau wewe huko nyuma kumaamuma ukataka kulete vioja vingine. Hapana. Si mnaelewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo imamu akasahau kuleta tashahud, lakini mkao wa tashahudi amekaa, lakini kabla ya kunyanyuka akakumbuka, atulie kwanza, ailete ile tashahudi. Tumeelewana vizuri? Alafu wayukmilu as-salata, na kisha atakamilisha swala yake, wala shay'an alayhi, na hakuna chochote juu yake. Hakuna hapo sida kusahau kwamba nilisahau kusoma tahiyatu ya tashahudi ya kwanza, lakini kabla sijanyanyuka nikakumbuka nikasoma, basi ndio ushaleta hivyo. Kwa hiyo hakuna ziada tena katika hilo. Wakadhalika law qama walam yajlis, na vivyo hivyo lau kama atasimama na ikawa hakukaa sasa tashahud, wa dhakara kabla an yastatimma qa'iman, na akakumbuka kabla hajatimiza kisimamo, yani maana kama tulivyoona pale, akanyanyuka hivi kabla hajatimiza kisimamo akakumbuka, fa innahu yarji'u, basi yeye anatakiwa arudi, wa yatashahadu, na ataleta tashahudi, wa yakmilu salata, na atatimiza swala yake. Yani kwa maana amenyanyuka, amefika hapa hajasimama moja kwa moja, akakumbuka, arudi chini akakae tashahudi. Wakadhalika law qama walam sema lakin dhakara ahlul ilmi annahu yasjudu lisahwi, lakini wametaja ahlul ilmi ya kwamba atasujudu sijida ya kusahau, atasujudu sijida ya kusahau huyu ambaye amenyanyuka lakini hajatimiza kusimama moja kwa moja, amefikia hapa. Tumeelewana vizuri? Akarudi tena chini akakata tahiyatu. Lakini ahlul ilm wametaja ya kwamba huyu atasujudu sijida ya kusahau, lisahwi sajidataini, atasujudu sijida mbili min ajli nuhudhi, kwa sababu ya kule kunyanyuka, alladhi zadahu fi salatihi, ambako kumizidi, amekuzidisha katika swala yake, kwa maana amezidisha kitu katika swala. Mmenifahamu vizuri hapo? Yaani sijida ya kusahau atakayosujudu hapa, atasujudu kwa kule kunyanyuka. Kama umeishia hapa hapa tu ukakumbuka, kaa tu, endelea na swala yako. Lakini ushanyanyuka tayari, hujatimiza tu kisimamo, lakini ushanyanyuka, ushaiacha ardhi tayari, sawa, ukakumbuka, rudi tena. Huyu wewe unatakiwa hapo, unatakiwa kuleta sijida ya kusahau liajili nuhudhi, kwa sababu ya kule kunyanyuka kule, maanake umeongeza kitu ndani ya swala. Kule kunyanyuka kule umeongeza kitu ndani ya swala. Kwa hiyo wewe unatakiwa usidi sijida kusahau. Sijida kusahau hapa inakuwa ina mantiki gani? Kufuta kile kilichofanya nini, kilichoongezeka. Kwa hiyo sijida ya kusahau ina uwezo wa kufuta, sawa? Ina uwezo wa kufuta jambo la faradhi kwanza ambalo limezidishwa, lakini salamu yake inakuwa baada ya kusalimu, alafu sijida ya kusahau salamu tena. Hapa kama kuna kitu umekizidisha umekifuta, au ulipunguza, sawa? Ulipunguza swala yako. Umeelewana vizuri? Kadhalika utafanya hivyo, utakileta, umeona, alafu utasujudu sijida kusahau katika hali kama hii, kwa sababu kule kule pia kuna vitu vingine vimeongezeka. Umeelewana vizuri? Si umetoa salamu kabla ya kumaliza swala, si ndio? Yaani maana yake wewe hukumu yake sio mpunguza tu, wewe umeongeza katika swala. Kwa sababu gani? Salamu nyingine hiyo imeongezeka ya nne, ya tatu hiyo. Umenielewa vizuri hapo, si hapo? Salamu sasa zinakuwa mbili. Salamu inakuwa ni moja.
Mwisho wa swala, tuseme hapo salamu zinakuwa mbili sasa. Hii ulioitoa ya kimakosa alafu ya mwisho wa swala, maana salamu zinakuwa mbili, umzidisha. Wallahu a'la a'lam. Naam, tumeelewana vizuri hapo kidogo. Najitahidi kidogo kuelekeza ufasaha wenyewe ndio hivyo, mkoa mdogo, maarifa yenyewe pia nayo ni madogo, kwa hiyo tunaelekezana katika hali kama hiyo, ili mradi tuijue swala yetu angalau vile tuambukizane huu ujuzi huu. Wakipatikana ahlul ilmu waliotuzidi kiilmu watatupa maarifa yaliyokuwa makubwa zaidi. Tulazimiane na hicho ambacho ufahamu wetu unaishia hapo. Nadhani kwa hapo kidogo mtakuwa mmenifahamu. Barakallahu fikum, wallahu a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.